Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kaa mkao wa sherehe, hii ni sherehe. Kuna wakati watu wanahangaika sijui waende wapi, wakacheza vigodoro wapi, hakunaga hivyo hivyo, vimepitwa na wakati. Sasa tuko kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani zile shamra shamra zilizokuwa zinafanywa kwa shetani sasa zimehamia kwa Yesu. Maana kwa shetani haikuwa haki, ilikuwa ni kudhulumiwa. Lakini sasa kwa mpango wa Mungu tuko uwanjani tunasherehekea kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jioni ya leo, jioni ya leo, mtu wa Mungu popote pale ulipo, ulioko nyumbani na ulioko viwanjani, nataka nikuambie kwamba ni majira mengine tena ambayo nataka nikuambie kwamba kamatia pindo la Yesu kama yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu, akadhamiria moyoni mwake, akasema kwa hakika mimi ninakwenda kumtafuta Bwana, ninakwenda, ninaenda, siangalii mazingira yangu, siangalii hali yangu, ninaenda kama nilivyo.
Amen. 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 Hallelujah.
Akadhamiria moyoni mwake akasema nitakwenda. Hata wewe ulioko nyumbani mwako jioni ya leo, nataka nikuambie kwamba dhamiria moyoni mwako kwamba unakwenda kukutana na yeye mtenda miujiza, yule aliyemtendea yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu, akakamata pindo la vazi la Yesu.
Yes. Yes.
Jioni ya leo, hata wewe ulioko katika viwanja hivi, inawezekana una mateso, una uonevu, una malalamiko, una magandamizo yamekugandamiza, yamekutesa, yamekuonea kwa miaka mingi. Nataka nikwambie jioni ya leo, yupo mtenda miujiza, yule aliyemtendea yule mwanamke yuko mahali hapa leo, yuko hapa leo, anataka kuguse, anataka aguse maisha yako, anataka aguse ndoa yako, anataka aguse uzao wako. Dhamiri ya moyoni mwako. Haleluya. Nasema maanisha jioni ya leo. Maanisha, haijalishi umeokoka ama haujaokoka. Unapomaanisha Yesu anakwenda kutenda jambo.